Algorithm ni kitu pekee katika matangazo ambacho huwa kinaamua kwa asilimia kubwa sana wewe uweze kupata matokeo ambayo ni mazuri ama upate matokeo ambayo ni mabaya. Na katika episode ya leo nataka nikazungumzie jinsi ambavyo algorithm ya Facebook pamoja na Instagram inavyofanya kazi, especially kabisa katika matangazo yetu ambayo tunakuwa tunayalipia katika hii mitandao. Kwa hiyo kazi yangu ya leo mimi ni kukupa how algorithm inafanya kazi na jinsi ambavyo inaweza ikakuathiri, lakini pia jinsi gani ambavyo unaweza ukaamua kucheza nayo kwa namna ambavyo inaenda ili uweze kupata matokeo ambayo ni mazuri, kwa sababu algorithm ndio itakayoamua wewe upate matokeo mabaya au wewe upate matokeo mazuri. So kitu pekee ambacho unatakiwa kukijua ni kujua namna ambavyo inafanya kazi, lakini pia namna ambavyo unaweza ukacheza nayo katika hiyo namna yake ya ufanyaji wa kazi, na mwisho wa siku ukatengeneza tangazo ambalo ni bora, lakini pia tangazo ambalo litakupa matokeo ambayo ni mazuri. Na bila kupoteza muda, twende tukaanze moja kwa moja namna ambavyo algorithm ya Facebook pamoja na Instagram inafanya kazi, especially kabisa katika matangazo yetu ambayo tunakuwa tunayafanya. Algorithm ya Facebook pamoja na Instagram, kama ambavyo nimesema, ndio inayoamua kwa kiasi kikubwa sana tangazo lako lifanye vizuri ama lifanye vibaya, na huwa inafanya kazi katika namna tofauti tofauti, lakini namna moja ambayo ni kubwa sana ambayo inafahamika sana na watu wengi ni the way ambavyo watu wana act kwenye hilo tangazo lako, yani the way ambavyo watu wana respond baada ya kuwa tangazo limewafikia kwenye akaunti zao. Yani wakichukua tangazo wakalipeleka kwa mtu mmoja ambaye alikuwa labda kwenye targeting yako, wakalipeleka tangazo, wanaangalia the way ambavyo ana respond. Ikitokea ame scroll akaondoka, ina maana kwamba algorithm inapata darasa hapo chapchapo kwamba okay, watu kama huyu tukiwapelekea hili tangazo huenda nao wakascroll kama hivi hivi na wasiwe interested na hichi kitu ambacho tunawapelekea. Kwa hiyo inafosiwa algorithm ikatafute sample nyingine kwa ajili ya kulipelekea hilo tangazo. Sasa hapa ndo huwa tunachanganya sana kwa wale ambao wanafanyaga matangazo ya kuboost. Actually kama hivyo wanazungumza mara zote, boosting ni sehemu ambayo itakupa wale wateja ambao wanaitaga ni less quality, wale ambao hawawezi wakafanya kiurahisi kitu ambacho nakitaka. Kwa mfano kama unauza nguo, sio rahisi wale watu kuweza kununua kwa sababu ni traffic ambayo ni less quality, na hiyo less quality pia ikichanganywa na algorithm, ndo hapo kabisa huwezi ukapata kitu chochote, kwa sababu let's say mimi na boost tangazo and then inapeleka wateja wangu katika WhatsApp. Instagram na Facebook wakichukua lile tangazo wakilipeleka kwa mtu wa kwanza ambaye wanahisi alikuwa kwenye target yangu ama alikuwa kwenye target yangu kweli, akienda akiclick tangazo akaja inbox, na let's say labda ameclick bahati mbaya, kwa sababu kuna wale watu ambao huwa wana click kwa bahati mbaya tu matangazo, anajikuta yuko WhatsApp ndani kule, wewe unaanza kuhisi kama ni mteja na vitu kama hivyo, unaanza kumkomalia. Lakini ikitokea sasa algorithm imeamua labda ile tangazo lionyeshwe kwa huyu, ameonyeshwa kweli tangazo na akaclick labda bahati mbaya akaja inbox, algorithm mwenyewe itakachokuwa imejifunza pale ni kwamba okay, kumbe mtu kama huyu tukimpelekea tangazo ana uwezo wa kwenda inbox kule kwenye WhatsApp. Sasa kinachotokea hapa ni kwamba wanaanza sasa kulipeleka tangazo, algorithm inaanza kuamua sasa watu ambao inabidi waonyeshwe ile tangazo, wale ambao wana sifa zinazoendana na huyu ambaye ameclick bahati mbaya. Sasa huyu aliyeclick bahati mbaya ndo anakuwa ameshakuponza tayari hilo tangazo lako lote. Kinachotokea itakuwa ni kwamba watapelekewa tangazo watu ambao hawezi wakawa interested kabisa, kwa sababu algorithm imejifunza kutoka kwa yule mtu ambaye alikuwa ameclick tangazo letu kwa bahati mbaya. Sasa kama labda unataka kufanya namna ambayo itakuwa ni nzuri ili uweze kupata wateja ambao ni quality, huwa nazungumza mara nyingi sana kwamba tunatakiwa tutumie landing page kwenye matangazo yetu, tunatakiwa tutumie website kwenye matangazo yetu, tunatakiwa pia tutumie matangazo ya kujaza form ili tuweze kupata wateja ambao ni quality. Na uzuri ni kwamba hizi zote ambazo nimekutajia hapa zinaruhusu Facebook na Instagram kuweza kutrack activity ambazo zinakuwa zinafanyika. Kwa mfano, mimi labda nina landing page yangu ambayo ina maelezo yote ya bidhaa, namna ambavyo mtu atalipia, jinsi ambavyo bidhaa inaweza kumsaidia na vitu vingine vingine. Algorithm ikiamua labda okay, huyu alimtarget huyu mtu akapelekewa hilo tangazo, and then huyo mtu akaenda akalisoma lile tangazo, and then asiende kufanya kitu ambacho nilikuwa nakitaka, ambapo mimi nilikuwa nataka ni kuuza, na nimeweka labda kuna button yangu kule ambayo ataclick kama anataka kununua. Sasa asipokuja kuclick hilo button kama anataka kununua, ina maana kwamba algorithm mwenyewe itaamua kwamba okay, kumbe huyu mtu tuliyempeleka kule hajaenda kufanya kile kitu ambacho huyu mtu aliyetangaza hili tangazo alikuwa anakitaka. Kwa hiyo automatically ni kwamba Instagram na Facebook algorithm yake sasa itahamisha sample na kuanza kutafuta sample ambayo ina uwezo wa kwenda kuclick ile button ambayo sisi tunaitrack kama button yetu ya kuweza kuuza. Na hii ndiyo njia rahisi ambayo unaweza ukaihack hii algorithm iweze kukupa watu ambao ni quality, watu ambao wanaweza wakanunua product yako. Kwa sababu kama unatumia hizi njia nyingine, kwa mfano kama nimezungumzia ya WhatsApp, Instagram hawezi wakatrack kwenye inbox yako kinaendelea kitu gani. Even hata kwenye kutengeneza tangazo, watu wanaotumia WhatsApp watu wanatumia performance goal ya kumaximize number of conversations. Ina maana kwamba wao wanachokifanya ni kutafuta tu watu ambao wana uwezo wa kuja inbox kwako. Hawatojali kwamba wanakuja kununua au wanafanyaje, kwa sababu wewe ndio umeamua tu kwamba unataka wakupe wateja kwenye WhatsApp. Ndio maana hata ukiona mtu analalamika kwamba sipati wateja siku hizi, siuzi kabisa, lakini still message anakuwa anapata nyingi, nyingine ndo za bahati mbaya, nyingine za wauliziaji na wateja wengine mara moja moja sana. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinawa kimetokea. Wewe umeamua kwamba algorithm ikutafutia watu ambao wana uwezo wa kuclick tangazo na wakaja inbox, na inafanya hivyo hivyo, haitojarisha kama unataka watu wa kununua au vipi. Even hata kwenye visit profile ni vile vile, algorithm itafanya kazi kutafutia watu ambao watakuja kuclick hiyo profile yako na waangalie. Haimaanishi kwamba itakutafutia wateja, kwa sababu kama unataka kupata wateja, zipo aina za matangazo ambazo unaweza ukazifanya ambazo kweli wanaweza wakatrack pia kuhakikisha wanakupa kitu ambacho unakihitaji. Ndio maana nikasema algorithm itakupa kitu ambacho wewe umekitengeneza mwenyewe. Kama umetengeneza tangazo ambalo ni bora, ikipeleka kwa mtu wa kwanza akavutiwa, basi itapeleka pia kwa watu wengine ambao wanafanana na huyo mtu, na mwisho wa siku utajikuta unatengeneza kitu ambacho ni bora zaidi. Kwa hiyo ukijifunza jinsi ambavyo algorithm inafanya kazi, ni rahisi sana kuweza kutengeneza matangazo ambayo yatakuwa ni bora, lakini pia ni rahisi kuweza kutengeneza kitu ambacho kitakupa matokeo ambayo ni mazuri, na mwisho wa siku ukaendelea kufanya biashara yako bila changamoto yoyote. Na hii ndiyo lengo kuu la hii podcast, kuhakikisha kwamba unapata madini ambayo utaenda ukayatumie kwenye biashara yako, utaenda ukayatumie kwenye biashara ambayo unaifanya katika hizi platform za Instagram pamoja na Facebook, na mwisho wa siku uweze kufanya biashara katika namna ambayo ni sahihi. Kwa hiyo kama unahisi una ndugu, jamaa au rafiki ambaye pengine hii podcast inaweza ikawa na msaada mkubwa kwake, usisite kushare naye, lakini pia usiache kuniandikia comment hapo kitu gani ambacho unataka kujifunza katika hii podcast, and then mimi nitatengeneza episode maalum kabisa kwa ajili yako. Mimi naitwa Joram Tanzania, na kesho huenda kuna episode mpya ambayo inaweza ikabadilishe biashara yako katika hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram.